Sababu mimi na rafiki yangu mmoja alitobolewa macho, yani alikuwa anapaki pale Kigogo mwisho pale bodaboda. Katika pilika pilika zake akaenda sehemu moja Tabata kule chini, akakuta kuna jamaa anaporwa pikipiki usiku.
Mm.
Sasa cheki, anayeporwa anamjua, wanayempora pia anawajua.
Mm. Wote wanajua wao. Okay.
Sasa yule ambaye anaporwa hawajui wale wanayempora, lakini kwa sababu pale yule rafiki yangu mimi mwenyeji akawa anawajua wale jamaa, akapaki pikipiki, wenyewe vipi, habari gani?
Wale pale. Ndio.
Akawataja kabisa, kwa mfano kama wewe Falema, mbona mnazingua?
Yeah.
Hey! Ilikuwa kosa. Yule jamaa aliyeporwa aliuawa, ambaye alikuwa ndo anagoma kutoa pikipiki. Yule mshikaji wakamtoboa macho, walimpiga sana, afu wakaamini pia naye kufa.
Amekufa.
Aliwahi kutolewa mpaka kwenye media fulani fulani hivi, jamaa alikuwa kipofu pale pale. Yaani leo inaniuma kwa sababu jamaa katika bodaboda wa mwanzo, afu alikuwa.